Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Mtazamaji wa Mwesi TV, ni kusogezea taarifa kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA katika mkoa wa Singida, ambapo imezindua kampeni rasmi katika mkoa ya Tuwajibike, Kodi Yetu Maendeleo Yetu, yenye lengo la kutoa elimu kwa wananchi kuhakikisha wanajenga utamaduni wa kudai risiti baada ya kununua bidhaa, lakini vile vile wafanyabiashara na wao wanatoa risiti baada ya kuuza bidhaa zao. Mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Pascal Mlagili amezungumza na wafanyabiashara, huku kubwa akidai kwamba swala zima la kuhamasisha wafanyabiashara kutoa risiti limekuwa la muda mrefu na elimu imetolewa zaidi ya miaka 10 hivi sasa. Vile vile meneja wa TRA katika mkoa wa Singida naye akawaomba wananchi kuhakikisha wanadai risiti pale ambapo wananunua bidhaa hizo. Twende nikusogeze katika taarifa hiyo.
Elimu ya matumizi ya EFD ina zaidi ya miaka 13 hapa nchini. Tumekuwa na vipindi mbalimbali katika vyombo vyetu vya habari ambao wenzetu wa TRA wamekuwa wakiviendesha kuhusu elimu hii. Lakini bado kwenye mikutano ya ndani ya wilaya, ndani ya mikoa, tumetoa elimu kuhusiana na swala la matumizi ya EFD. Naomba niwaombe sana ndugu zangu wafanyabiashara, na hakika na nina imani mnanisikia vizuri mno, na hakika kupitia kampeni hii tutapata sauti katika mkoa mzima, mtatusikia. Swala hili ni matakwa ya kisheria. Ni bahati nzuri mmekuwa na serikali sikivu, yenye unyenyekevu na kuwajali wananchi wake. Kila tunapotaka kuanza utekelezaji wa kuweza kushinikiza matumizi ya mashine, tunaomba tupate elimu na serikali yenu inakubalia na hapa muda wa kutosha kuwapa elimu. Sasa niwaombe, ifike wakati tuone na sisi haja ya kuunga mkono serikali. Mashine hizi zina faida kubwa nyingi sana. Faida moja nzuri zaidi ambayo wafanyabiashara wengi hawaijui ni kwanza kumtunzia hesabu zake za mapato mfanyabiashara mwenyewe. Lakini leo ukitumia mashine hii inakupa rekodi sahihi kwamba nilikuwa na bidhaa fulani zimeotoka na kiasi fulani cha fedha kimeweza kuingia.
Lakini pia unaponunua bidhaa au huduma, dai risiti. Ninakuwa ninapata shida ninapowaza kwamba hivi ikifikia wote tunadai risiti, maana yake ni kwamba mtu asiyetoa risiti hatauza. Sasa huko ndio tunaenda. Kama hutatoa risiti, maana yake ni kwamba watu hawatanunua bidhaa kwako au huduma unayoitoa. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu wafanyabiashara, mtoe risiti halali kulingana na kile ambacho umekiuza au huduma uliyoitoa.
Mashine hili ni takwa la kisheria, kwa hiyo ni lazima sisi wafanyabiashara tutii kutumia mashine hizi. Ushauri wangu tutumie EFD mashine kwa hiari, kuepuka usumbufu wa kupigwa faini au penalti.
Saumu Mvungi ni afisa elimu na mawasiliano kwa walipa kodi. Nashukuru kwamba kwa mkoa wa Singida leo tumezindua kampeni hii ya Tuwajibike ikiwa na lengo la kuwasisitiza wananchi kudai risiti na vile vile kuwakumbusha wafanyabiashara wajibu wao wa kutoa risiti halali. Kampeni hii kwa mkoa wetu ni mwendelezo baada ya uzinduzi ambao tulifanya hapo awali tarehe 2 Mei, ambapo kwa nchi nzima kampeni hii ilizinduliwa. Kwa hiyo mimi natoa tu wito kwa wafanyabiashara na wananchi wa Singida waweze kutoa risiti halali, waweze kudai vile vile risiti, na risiti hiyo wahakikishe basi imekidhi vile vigezo ambavyo vimeainishwa kwa mujibu wa sheria. Risiti halali inatakiwa iwe na jina la mnunuzi, jina la muuzaji, lakini iwe na tarehe husika ya siku ambayo bidhaa hiyo imenunuliwa, lakini vile vile kile kiasi ambacho kinatakiwa kuonekana kwenye risiti basi kiwe ni kiasi kile kile ambacho mnunuzi ametoa. Changamoto ambazo tuliweza kuziona, ndio maana tukaamua kuja na kampeni hii, ni kwamba wafanyabiashara wengi wamekuwa bado hawatimizi wajibu wao kwenye kutoa risiti, wakiwa na visingizio mbalimbali, wengine wakisema kwamba bado hawajapata elimu, japokuwa elimu tumeendelea kutoa kupitia semina na vipindi vya redio mbalimbali. Lakini vile vile wanunuzi Walikuwa bado wengine wanasema hawajui kwamba wewe wenyewe wana wajibu wa kisheria wa kudai ile risiti, walikuwa wanajua hilo ni swala la mfanyabiashara. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tulikuwa tunaiface, lakini vile vile wafanyabiashara wengi wamekuwa wakiacha watu dukani ambao hawajui kutumia zile mashine. Tumekuwa tukiwahimiza kwamba wanapomwachia mtu sehemu ya biashara, basi hakikishe anajua kutumia ile mashine vizuri na aweze kutoa risiti kama inavyotakikana kwa mujibu wa sheria.
Naitwa Victor Soka, mfanyabiashara wa soko kuu. Kwanza kabisa nawashukuru TRA ushirikiano walioonyesha kwa wafanyabiashara. Mwanzo sisi kama wafanyabiashara tulikuwa tunaona ni maadui, na sasa hivi kwa elimu waliotupatia kweli wamekusudia kushirikiana na wafanyabiashara kujenga nchi yetu.
Kwa jina naitwa Tobias Mwanakatwe, ni mmoja wa wafanyabiashara hapa Singida mjini. Nashukuru TRA kwa kuzindua hii kampeni ya Tuwajibike ambayo inatutaka sisi wafanyabiashara tuweze kutoa risiti kwa kutumia mashine za EFD. Kimsingi utoaji wa risiti ni jambo la muhimu sana, kwani tunaisaidia serikali kwa ajili ya kuongeza mapato.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.